Viko vitu vingi ambavyo watu wamevificha, vikija kulipuka vinaharibu amani yani ya familia. Nisema jana, muweke wazi mwenzako. Mnapooana sema matatizo ulionayo ili ajue naolewa au namuoa mtu ambaye ana shida hii, tutatafuta namna ya kuitatua. Watu hawana shida na matatizo yako. Wanasema wakipenda boga wanapenda nani? Hey, mwambie mpendwa, samahani, unataka kunioa ni sawa, ila mwenzio bwana na shida hapa nilipo. Na madeni hapa. Kwa hiyo naogopa nisije nikajiconnect wale wadai wa madeni wakaja kuchukua na vitu vyako. Kwa hiyo hapa nipo nadaiwa, ni mdaiwa sugu, natafutwa kila kona. Hapa nilipo hapa ni mdaiwa sugu. Ndio akuuliza una shilingi ngapi unadaiwa? Milioni 3. Milioni 3 kitu gani bwana? Tutajitahidi hata kwenye michango ya harusi mingine tutakata, tutalipa madeni ili tukae kwa amani. Umemweka wazi mwenzako kuliko nakwambia hi hi, unaendeleaje? I'm okay, I'm okay. You are not okay. Sema matatizo yako, mwenzako ayafahamu. Wengine hata wako kwenye ndoa, anakopa madeni, hamshirikishi mwenzake, hamwambii mwenzake uwazi na ukweli. Sasa deni limefika, limemkaba shingo, ndo anaanza, mume wangu mbona una huzuni? Mke wangu mbona una huzuni? Ah, we acha tu dunia hii, we acha tu. Niache tu namna gani? Wewe ni mwenzangu, hebu niambie shida gani? Ah, unajua bwana, unajua. Eleza. Anakuta nje kokoko. Wageni karibu, karibu, hodi. Wamekuja na mitabu yao. Hey, kuna shida gani? Lile deni. Hey, mwenzangu nadaiwa. Nilichukua tu kuongezea nani, lakini sasa mbona hukuniambia? Nyumba inauzwa, mama alikuwa hana habari. Gari linachukuliwa, baba alikuwa hana habari. Shamba linauzwa, viwanja vinauzwa, hakuna anayejua. Hebu niambie, hilo tukio limekuvamia ghafla, pana amani hapo tena? Amani inatoweka. Mshirikishe mwenzako kila unalolifanya. Mambo mengine ni madogo, lakini yana madhara makubwa. Mwangalie jirani yako, ukiona anabadilika sura, anadaiwa huyo. Alafu mke wake hana habari, mume wake hana habari, alichukua pesa kwenye vikoba, alifanya sijui nini, umefanya vitu peke yako. Hivyo vitu vitagharimu familia. Na bahati mbaya wengine wanaandikisha, nikishindwa kulipa nyumba, hiyo nyumba sio ya kwako peke yako. Nikishindwa kulipa gari, hilo gari ni la familia. Nikishindwa kulipa kiwanja, hicho kiwanja sio cha kwako, ni cha familia. Watoto wanahusika. Watoto wanakuta tu gari linafungwa linaondoka. Baba, unapeleka garage? Acha tu, acha tu. Kumbe ndio linaenda kulipa mikopo, linaenda kulipa nini? Vitoto vinakosa amani pale nyumbani. Kwani usiweke wazi? Uwazi na ukweli ndio utakaokuacha salama. Ukiendelea kuficha, utajiweka kwenye gereza la kwako la kisiri. Baba jana wakati tunatathmini mafundisho akawa ananiambia unajua umenikumbusha jambo moja. Nikasema ni lipi baba? Akasema unajua kuna mfano mmoja, akaanza kunisimulia. Akasema kuna mfano mmoja huwa nautumiaga. Mfano mmoja wa yule kijana aliyeua jogoo kwa bahati mbaya. Akamkata kichwa, kiwili kaanza kuruka, kumbe kafanya kazi kingine kandani, kamemuona huyo mfanyakazi wa nje, huyo house boy. Kanamwangalia akasema he he. Kumbe bosi na yeye mwenye jogoo yuko kule juu, na yeye alikuwa anapumzika, na yeye anamuona alivyokata kwa bahati mbaya. Akasema anyway, bahati mbaya kuku watampika tu. Jamaa kumbe kamchukua yule kuku kaenda kumficha haka nini, amefukia tu. Mfanyakazi mwenzake anasema unafikiri sijakuona? Nimekuona umeua kuku. Jogoo tena. Namwambia bosi, akasema usimwambie. Sasa ukitaka nisimwambie, tukubaliane kwamba utakuwa unaosha vyombo vyangu, unapiga deki, una nini na. Kwa hiyo yule bwana akasema sawa, niko tayari. Kwa kila ikifika asubuhi anasema hey, njoo.
Jamaa anaosha vyombo, anaogopa bomu lisije likafanyaje? Likalipuka. Bosi anawahi kazini, anajua mgawanyo wa kazi, kuna wa ndani na wa nje. Kumbe wa nje ameingia mpaka ndani, anafanya kazi hizo. Jamaa anapiga deki, anaosha vyombo ndo aende nje. Yule naye akawa meneja. Anamwambia nipikie chai. Ah, nimechoka. Hey, hey. Nita acha. Mwisho yule bwana akaona hii sasa kero. Bora bosi anifukuze nikose kazi kuliko kuishi na bomu hili. Akamwendea bosi akasema, bosi samahani, nini? Unajua siku moja wakati na kwetu maua kule, kumbe jogoo anatoa kichwa ili adake wadudu, nikakata kichwa. Akasema, haya, mbona nilikuona? Ah, uliniona? Sasa nilikuona, ile ilikuwa bahati mbaya. Na mimi nilifikiri ile nyama tuliyokula jioni ndio ya huyu mliye mnani. Sasa hapana, niliye nilimfukia. Sasa ulifukiaje nyama tena? Mimi nilijua kabisa ilikuwa bahati mbaya mwanangu. We kijana wangu nenda, unafanya kazi vizuri. Akatoka kwa bosi anasema, wow, nilikuwa na. Sasa kesho yake, hey, akasema nini? Uje kuosha? Akasema nani aoshe? Shindwa kabisa. Nani aoshe? Akasema nita, akasema nenda. Kamwambie au nikusindikize. Sasa wakajiuliza, hii jeuri kaitoa wapi huyu tena? Amegoma leo, ana nini? Akaenda akamwambia, kwa taarifa yako bosi, tumemalizana. Kuanzia leo vyombo vya kwako na madeki ya kwako hadekiwi mtu. Akajitoa kwenye gereza. Mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Umekaa na huo mzigo, kwa bahati mbaya umemkadiria mwenzako kwamba nikimwambia itakuwa, nikimwambia. Wewe huna uhakika. Wewe nenda jimalize. Unajua wakati mwingine bora I say baba mchungaji, zimeanza kuja, alafu na muda ndo unaisha, nitazikosa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapojilipua, ni kweli utadhalilika kwa muda mfupi, ni kweli watu watakusomea, ni kweli utakosa heshima, lakini ni kwa dakika chache, lakini ni kwa wiki au mwezi au mwaka, kuliko gereza unaloishi sasa. Wewe uone linakufilisi. Nisema jana kuna watu wengine mpaka anasema naomba 200,000. Ah, sina. Sasa una? Ni? Oh, hapana, hapana, tafuta. Zinatafutwa 200,000 hata kwa kukopa anampa. Akitaka kukataa, hey. Unaangalia hadhi ulio nayo, cheo ulicho nacho, sifa kwenye jamii, unaamua kuigharamia kulipia dhambi we, unailipia dhambi we. Kwa nini usimalizane nayo? Ni kweli yawezekani kakugharimu, lakini utatoka kwenye gereza. Mwambie tu mwenzako nadaiwa. Mwambie mwenzako hapa nipo, niko kwenye shida. Mwambie mwenzako hapa bwana, kuna deni nilichukua sikukwambia, nisamee, lakini deni limefika shingo. Yawezekana angekupa mawazo jinsi ya kulipa, yawezekana angekushauri jinsi ya kufanya. Hasa ya mambo unayafanya kisirisiri. Amen.